Buti la Jeje limekuwa ni maarufu sana na hiyo ni kutokana na style ya hiko kiatu. Ni kiatu fulani hivi kina muundo wa old school fulani hivi. Kwenye video ya Jeje ya Diamond Platnumz kuna aina ya mavazi ambayo aliyavaa ni mavazi ya style za old school ambayo yaliongeza mvuto mkubwa sana kwenye video hiyo ya Jeje. Kuna kama suruali zile ambazo zinabana juu alafu chini zinamwaga, lakini pia kuna suruali fulani hivi kubwa kama zile za kofia. Obvious ni mavazi fulani hivi yana mvuto sana. Kama unakumbuka pia kwenye uzinduzi wa Extended Play ya Zuchu siku chache kabla, Diamond Platnumz kupitia Instagram yake aliposti viatu viwili vikubwa ambavyo kimoja ni kama kile alichovaa kwenye video ya Jeje na kingine ni kama kile alichovaa kwenye video ya Gere, na kuuliza mashabiki kuwa kwenye uzinduzi wa EP ya Zuchu mnataka nivae buti lipi kati ya hivyo viwili, kwa maana la Jeje ama la Gere, ambapo mashabiki walipendekeza avae buti la Jeje. So far ndilo buti ambalo alivaa Diamond Platnumz kwenye uzinduzi wa EP hiyo. Sasa kama unakumbuka vizuri pia jana Harmonize ametambulishwa rasmi kama ambassador wa benki moja hivi hapa ambayo inafanya vizuri pia. Sasa katika huo uzinduzi Harmonize alikuwa amevaa buti ambalo linafanana kama lile buti la Jeje alilovaa Diamond Platnumz kwenye uzinduzi wa EP ya Zuchu, lakini pia ndo lile buti ambalo alivaa Diamond Platnumz kwenye video ya Jeje. So maswali yamekuwa ni mengi sana na stories zimekuwa ni nyingi sana kwamba mbona Harmonize anapita humo humo kwa Diamond, imekaaje hii? Chukua time yako kutazama picha ambazo zinamuonesha Harmonize akiwa amevalia hilo buti ambalo mashabiki wanadai kwamba ni buti la Jeje, lakini pia mashabiki wanadai kwamba Harmonize bado anapita kwenye njia za Diamond Platnumz. Hii ni GOSSIPMIC ya SamMisago TV, push la kutosha kutoka kwa Frank Noza, lakini pia David Sportswear. Behind the MSC, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.